Hii tuko na mkemia mkuu, tumekuja kumfuata leo ili kuzungumzia swala zima la Harmonize na Kajala. Unajua kuna mambo mengi ambayo yanazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu amekuwa akitoa comment mbalimbali, na tunamfuata yeye ili tupate maoni kidogo kwa upande wake, anaichukuliaje issue na nini la kuongea. Mambo fresh.
Fresh na kwaje?
Kwanza nikupe pongezi kwa sababu mitandaoni umekuwa ukifanya vizuri, interview zako zimekuwa zikipendwa sana.
Shukrani sana, asanteni sana na nyinyi mmekuwa ni watu ambao mnanisupport. Bila nyinyi hakuna mtu ambaye angenifuatilia wala kunipenda. Kwa hiyo hongereni na nyinyi kwa kuonyesha ushirikiano na mimi. Asanteni sana media zote ambazo zimekuwa zikinisupport kwenye kila jambo. Nyinyi ndio watu wa kwanza ambao mmenifanya Watanzania kunielewa. Nyinyi ndio watu wa kwanza ambao mmenifanya mpaka sasa hivi nina mashabiki wengi ambao wananifuatilia kupitia page yangu ya Instagram, Facebook, lakini pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Mmekuwa mkinisupport sana, kwa hiyo nawashukuru sana na nyinyi pia.
Umekuwa ukiongelea vitu vingi sana na sasa hivi issue ambayo watu wengi wanajiuliza na kutaka kujua ukweli ni issue ya Harmonize na Kajala. Kwa upande wako kwanza unaizungumziaje?
Issue ya Harmonize na Kajala kwanza ni jambo la ni like family, lakini ukija kwenye uhalisia ya kwa story ambazo zinazidi kuendelea ni kwamba Harmonize wameachana na Kajala kutokana na mfumo wa message labda kukutwa. Inasemekana kwamba Harmonize alikuwa akimtumia picha mbalimbali mtoto wa Kajala. Sitaki kuliconfirm hili sana kwa sababu sina ushahidi wowote ule kuhusiana na hili jambo. Lakini kama ni kweli Harmonize amefanya hichi kitendo, binafsi yangu ni kitu ambacho hakufanya poa, na sidhani kama Harmonize anaweza akafikia hiyo level ya kumtaka Paula. Yaani sababu ya msingi ni ipi? Yaani msingi ni upi ambao yeye anaweza akamtaka ule mtoto? Lakini yote yanawezekana kwa sababu Paula mwenyewe ana ushawishi, mashallah, Mwenyezi Mungu amjalia neema. Mtu yote anaweza akamtamani. Kwa hiyo yote yanawezekana. Issue ya Kajala na nani Harmonize imekuwa viral sana, watu wamekuwa wakifuatilia sana, kila mtu amekuwa amekaa kwenye engo yake. Mimi sitaki kukaa upande wa mtu kwa sababu sina evidence yoyote kwamba ni kweli Harmonize alikuwa akimtaka ule mtoto, lakini je, ni kweli Harmonize ameachana na Kajala? Tunamuelewa Harmonize ni mtu ambaye anapenda attention. Anachokifanya Harmonize sasa hivi ni amekopi na kupesti kutoka kwa baba yake ambaye ni Diamond. Kwa hiyo njia ambayo anapita Harmonize sasa hivi ni njia ambayo amepita Diamond. Kwa hiyo tunajua Diamond mwanzo alikuwa ni mtu attention, yani anataka kusikika yeye, anataka kuzungumziwa yeye. Kwa hiyo ile tabia ambayo anayo Diamond, alikuwa nayo Diamond, ndio sasa hivi amemwambukiza Harmonize. Harmonize sasa hivi anataka kusikika yeye, anataka kuzungumziwa yeye. Jamani, tumeshaona mara kadhaa tu Nandy na Billnass washafutiana picha mara ngapi, lakini bado na wako pamoja. Kwa hiyo mapenzi ya mastaa, mimi binafsi yangu waga siyawekei maanani kwamba leo ukiwa na mtu fulani mimi nitakuwekea maanani kwamba itadumu, hapana. Lakini ni moja kati ya couple binafsi yangu ambayo nilitarajia kwamba haitadumu kwa muda mrefu. Ni couple ambayo binafsi yangu nilitarajia haita survive kwa muda mrefu, itavunjika tu. Na kama hichi ambacho kinaendelea ni kiki, basi kaa ukijua kwamba hii couple haitafika mwezi wa 6. Wataachana tu. Yaani kuachana sio ombi, ni lazima waachane. Kwa sababu hakuna upendo. Kati inawezekana kweli Harmonize ana upendo na Kajala, lakini inawezekana Kajala hana upendo na Harmonize. Yeye amepata pesa. Unajua hawa wasanii wa kike hawa wasanii wa kike hawa wana jicho la tatu hao. Hawaangalii kwa jicho moja, jicho la tatu anakuangalia, kashachungulia pale kaona, ah, huyu jamaa bwana ana wasanii kama ana makampuni makubwa ambayo anamsimamia sasa hivi. Anafanya nao biashara. Kwa hiyo akaona hapa mimi ndo naingia mimi hapa. Kwa hiyo Kajala hakufuata mapenzi kwa Harmonize. Kajala amepata mpunga. Kama kuna mtu anabisha hilo abishe, lakini huo ndio ukweli. Kwa sababu ukiniambia sababu za msingi, yule Harmonize hana uhandsome boy wowote. Sura ya Harmonize ni nzito kama futari ya magimbi. Wewe unataka kuniambia Harmonize Kajala kampenda Harmonize? Hebu acheni mambo yenu bwana. Harmonize kafuata hela za Kajala, huo ndio ukweli. Anaotaka atake, anobisha abishe, full stop, imeisha hiyo.
Labda tuzungumzie kwenye swala kwamba anafanya kiki, hawajaachana kweli. Unaona kabisa kwamba hii kiki yao imefeli ama imefanikiwa?
Kiki imefanikiwa brother. Mimi nimekaa nazungumza naye, tumzungumzia Harmonize na Kajala. Sio, umenielewa? Kwa hiyo kiki imefanikiwa kwa kiasi kadhaa, lakini kuna muda mwingine hizi kiki sometimes zinageuka zinakuwa pikipiki. Kwa hiyo wapunguze, hebu wafanye mziki, wasanii wengi wamekuwa wanafanya sana taarabu. Kwa nini wasiwe kama wakina Darasa, wasiwe kama wakina Alikiba? Watu wametulia. Sasa hivi Diamond naye kapoa poa kidogo, sawa, tumemwona katulia. Kwa nini watu wasifanye? Kwa nini Sometimes inabidi kazi zizungumze, sio kila siku matukio ambayo hayana mbele wala nyuma. Kuna muda inafikia acha kazi ziseme. Acha kitu ambacho nakifanya, usikae ukasema mimi ni mkali. Unaelewa? Kaa watu da ule mwamba ule anaelewa kinyama. Yaani fanya kitu hata kwa watu sisi ambao hatukukubali, tukikaa kwenye vijiwe tuseme da ule mjinga ana yuko vizuri. Oh, ule mjinga anajua lakini ndio hivyo tu, tunamkataa hiyo basi lakini anajua. Yaani fanya watu ambao wanakuchukia wahisi wenyewe wakae, waseme bwana da jamaa anajua. Lakini ukifanya, kwa sababu ukiangalia Harmonize ngoma ambazo ameachia hapa kiukweli ni msiba. Yaani hamna kitu kwa kweli. Yaani tuzungumze, sio yule Harmonize ambaye tumemzoea wa uno. Wewe umeelewa? Lakini hapa katikati baba Harmonize anaimba sana taarabu, anachamba sana na yeye amekuwa Khadija Kopa rafiki yangu. Kwa hiyo waachane na kiki. Sisi tunataka mziki. Hebu kwa nini wenzetu Nigeria wana platform kubwa sasa hivi? Wakina Burna Boy juzi wamechukua tuzo kubwa, wakina Wizkid. Sisi tumechukua nini? Sisi tunatamba na kapo tu, kapo mpya imeingia. Kila mtu ana hivyo, yani sisi ni kiki badala ya kufanya mziki na kufanya kazi. Kwa hiyo binafsi yangu mapenzi ya Harmonize na Kajala ni mapenzi ambayo kiukweli hayawezi kudumu na hayatadumu hata kama ni kiki. Kiki yao imefaulu. Tunazungumzia sana siku ya tatu hii, siku ya nne anaongelewa yeye. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo watu wamesahau hata zile stress za bando. Wanamzungumzia yeye, mtu yuko razi akatie bando, ajue yeye Harmonize kafanyaje huko, je wameachana kweli na nini. Kwa hiyo hivyo wamewini kwa muda fulani hivi.
Labda wakati haya mahusiano yanaanza, watu wengi walikuwa wanadhani kabisa kwamba mahusiano ambayo yako serious, na watu wengi pia walikuwa wakisema kwamba hawa lazima wataachana. Labda kwa nini watu walikuwa wanadhani kabisa kwamba haya mahusiano lazima wataachana? Na wewe pia umesema kwamba haitofika mwezi wa 6, sio? Wataachana. Ni kwa nini unaamini hivyo?
Level ya Harmonize na Kajala ni vitu viwili tofauti. Huwezi kufananisha mipilau na kande.
Lakini ukiangalia mahusiano haya chague.
Of course mahusiano hayachagui, lakini mahusiano ya wasanii kwa wasanii haya anachagua mzee we. Haya ya kwa wasanii kwa wasanii haya anachagua, hawa wanachaguana. Yaani sio kama eti mtu ndo anapenda ile real love kabisa, mtu ame fall in love in deeply kabisa. Hamna. Hawa wanachezeana tu basi, wanataka kile waweke historia, da yule demu mimi nimepita pale nani yule Harmonize, mimi nimetembea naye hana lolote. Si umeelewa? Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana watu wakawa wanazungumza kwamba ni mahusiano ambayo hayawezi kudumu. Kiukweli binafsi yangu ni mahusiano kweli ambayo hayawezi kudumu kama ni kiki, lakini kama ni kiki na wataendelea na mahusiano. Wakawa wakijua kwamba ni mahusiano ambayo hawezi kudumu, wataachana tu. Kuachana ni lazima na ndio kitu ambacho tupo nacho sasa hivi. Na kama hataachana, kamati ya wakemia, mimi kama K Mzwanda tutakaa na kamati yangu kuhakikisha hili jambo la kuachana linatimia kivyo vyote vile. Hivyo.
Kuna watu ambao wanaamini kabisa kwamba Harmonize alimtaka Kajala kwa sababu ya kuwa karibu na Paula. Ndio maana sasa hivi kuna stories za kwamba amefumwa na message. Kwa upande wako pia hii nadhani umeisikia na unaichukuliaje?
Mimi siwezi kuiclear moja kwa moja. Kwa sababu unajua hilo jambo kidogo lina utata kidogo. Kama kweli Harmonize amemtaka kweli ule mtoto Harmonize anabidi aitwe sijui nimchagulie jina gani jamaa. Hapana, hawezi kuitwa hivyo. Harmonize. Natafuta jina la kumpa jamaa. Tumpeni hata ukuruta. Afanye kuitwa jeshi yule jamaa.
Kwa nini?
Wanajeshi wako hivyo. Unataka kula kuku na mayai? We nani? We nani? Kwa hiyo hivyo kama alimtaka kweli yule mtoto jamaa, ujeshi aachane nao kwa sababu analizalisha jeshi. Jeshi aliko hivyo bwana. Jeshi lina misingi na protocol zake. Kwa hiyo inabidi aachane na swala la jeshi, tumpe ukuruta aendelee kusumbua uza mitumba huko barabarani. Lakini kama ni uongo ni kiki, basi kiki yao imefanikiwa. Lakini chengine bwana, ukitaka kujua Kajala na Harmonize walijua wataachana, wewe angalia tattoo zao. Wewe mtu kaandika kijina kimoja TK. Sasa mtu anaweza akamalizia tu hapo kajamba nani? ATH. Mtu anaweka tu halo hotel hapo.
Lakini kwenye hili swala la kuachana, watu wengi ambao ama asilimia kubwa ambao wanazungumzia ni wale ambao wako upande wa pili, yani namaanisha WCB, mashabiki wale wa Mbeya. Kwa nini unadhani kabisa kwamba upande ule umekuwa ukizungumzia sana swala hili?
Hamna, sio upande wa pili bwana, acha mambo yako bwana. Hao wenyewe Konde Gang walijua wataachana tu. Kajala na Harmonize wenyewe walijua sisi hatudumu. Kwa hiyo kama hatudumu sisi, mama usije ukajipiga ile tattoo kaandika Harmonize hapo. Wewe andika H. Mwisho wa siku utaandika Miss Kigwangwala hapo, maisha yataendelea. Wewe utaandika Wewe na yeye kwenye K hapo utajua utaika jina gani. Unaweza ukabadilisha tu. Ndio maana wenyewe walijua. Yaani Harmonize mwenyewe anaingia kwenye mahusiano na Kajala anajua kabisa mimi na Kajala hatudumu, tutaachana. Konde Gang wenyewe wanajua. Wenyewe walikuwa ile kapo wenyewe hawaielewi elewi. Wanajua kabisa kapo utata. Wenyewe walikuwa wanamuonea huruma Harmonize, hela zinaenda hizi.
Au ndio maana mwanzoni kule kulikuwa na utata wa kutambulishana kwa sababu Harmonize alikuwa hataki kueleza ukweli, alikuwa anamweka DP alafu anatoa na nini.
Sema Harmonize naye mshamba kweli mwanangu, yani kweli wewe Harmonize kweli wewe. Da. Unajua Harmonize anatakiwa atafute mwanamke ambaye watajenga maisha sasa hivi. Unajua? Aachane na mastaa, mapenzi ya mastafu muwe mnajifunza basi. Mastaa kwa mastaa wanadumu, wewe umesikia wapi bwana alikuwepo Ray na Johari wakaachana? Mahusiano wewe ulisikia wapi watu wanadumu rafiki yangu? Watu kibao walikuwa kwenye mahusiano na mastaa wenzao wameachana. Kwa mahusiano ya mastaa kwa mastaa hayadumugi, ndio yako hivyo. Kapenda na Slay na nani yule mpenzi wako wameachana. Sembuse nyinyi wa siku mbili tatu. Tena mmoja na miaka sijui 30 mwingine 40 na ngapi huko. Ah, we ulisikia wapi? Kwa hiyo hilo ni swala ambalo lilikuwepo na wenyewe walitarajia. Hayo ndo matokeo. Lakini kama Harmonize kweli alikuwa akimtaka yule mtoto na mwisho wa siku akawa anakandia sana Harmonize, amini Rayvanny apewe adhabu, basi wivu ulikuwa unamsumbua ndugu yetu. Wivu kibeberu kile, mzee small. Wivu ulikuwa unamsumbua. Wivu ulikuwa unamsumbua. Yeah.
Labda nikikupa nafasi ya kumshauri Harmonize ama kumchagulia mpenzi katika hapa Tanzania au nje ya Tanzania, sababu tumeona mzungu amemwagana naye. Kwa upande wako ungemchagulia nchi gani ama sehemu gani akatafute mwanamke?
Mimi sitaki kumchagulia nchi. Hapa Tanzania wanawake wapo wengi wa kuoa. Yeah, tatizo hawawataki. Wanataka kuwa na watu ambao ni level zao. Lakini kama mtu unataka kuwa na mtu ambaye unatengeneza naye maisha, kiukweli kabisa inabidi uangalie pia. Ni mtu wa design gani. Hawa master wetu hawa wanapenda watu ambao baadhi yao, lakini sio wote. Wanapenda watu ambao wana hadhi nao. Umeelewa? Lakini wangekuwa wanataka tu mwanamke mzuri ambaye unamweka ndani atakuwa mama wa familia. Wanawake wapo. Wanawake wapo. Mimi sitaki kwenda nchi za nje kwa nini hapa wanawake wapo jamani, watoto wa Kitanga wamejaa. Watoto wa Kitukuyu, eti Kitukuyu tena. Watoto wa Kizaramu, Watoto wengi, watu kibao wapo. Kwa hiyo ni wao wenyewe tu kukaa kufikiri kwamba da, muda huu sasa mimi natakiwa niwe na familia yangu, niishi maisha yangu. Sawa, nitafanya mziki wangu, lakini natakiwa pia niwe na familia yangu na watoto na mke wangu ambaye anaijua thamani ya familia, anajua thamani ya mume, anajua nini heshima ya familia ndani. Mwanamke ambaye hata kuja kuwa dosari kwenye familia. Tunaelewa kwenye maisha ya familia na nini watu wanakosana, wanakwazana, kama vikombe vinaweza vikagongana kwenye kabati, nyie ni wakina nani? Lakini waangalie. Lakini kama wanataka maisha ya haya ya mastaa kwa mastaa, basi wajue mahusiano yao ni siku mbili na siku tatu basi yamevunjika, lakini sio mahusiano ya kudumu. Lakini kama watu wanataka kuoa, waangalie wanawake wa kuwaoa, wasiangalie appearance ya mtu. Mwanamke wa kuoa kuweka ndani anatakiwa angaliwe akili kwanza. Ukimwangalia shape na umbo ndo kama hayo. Siku leo na kesho kutwa mmekaa mmemwagana, mara kamtaka mtoto wangu, mambo ta fulani wanatuchanganya, mabando yenyewe yamepanda, watu wache kwanza. Hatutaki. Hatutaki stress sisi. Watu wache bwana, wao vipi? Bando limepanda, wao nao wanataka tupandisha pressure hapo za kupanda kushuka. Hatutaki.
Lakini pia ukiangalia kwenye mahusiano ya Harmonize ambayo yamepita, tulimkubali sana kwenye mahusiano na Wolper, alitulia, lakini pia alivyoachana naye Sara pia. Sasa alivyoachana na Sara watu wengi walikuwa wamegawanyika, wengine wanaamini kabisa kwamba ana haki ya kuachana naye, wengine walikuwa wanamlaumu na kusema kwamba Harmonize ni msaliti. Labda unaweza kumzungumziaje Harmonize kwenye swala zima la mahusiano, anakuwa ni lili au anakuwa anazingua?
Bwana mimi sielewi. Hapo ndakuwa muongo. Hapo ndakuwa muongo. Basi sielewi kwamba ni real au ni fake. Watu ambao wameingia naye kwenye ila sasa yule jamaa bwana ukiachana naye lazima atakutangazia tu. Kamtia wewe Wolper aibu jukwaani tena. Yule kaka ana kaba. Kaka ana kolomelo. Kaka kavurugwa mapenzi, nyie mapenzi. Kaka kachanganikiwa, kaenda jukwaani kwenda kumchamba mwanamke. Mwanaume huyu hivyo bwana. Mtu ambaye anaingia kwenye Kajala tukashangaa siku ile kapandwa jukwaani. Akasuuzwa hivyo kama alivyofanywa Oprah.
Ukiona mwenzako kanyolewa tia nywele maji. Kwa hiyo tunamwasa tu bwana ndugu yetu Kajala, uangalie kama kuna vitu ulivifanya huko bwana mkubwa akaviweka kichwani, jua tu kuna siku vitakuja vitamwagwa hadharani tutavisikia. Maana ndugu yetu tunajua hana kaba.
Labda tumeongea story nyingi, lakini cha kumalizia.
Kumalizia, watu wafanye muziki, watu wafanye kazi, hatutaki taarabu, mnatufanyia sana taarabu, mnapiga sana taarabu. Fanyeni kazi, maisha yaendelee, tunajua mnapambana sana, acheni kiki, fanyeni muziki, tunataka matuzo makubwa makubwa. Hayo mahusiano yenu ya mastaa kwa mastaa, jamani, hebu tuacheni basi. Kama mtu unataka tena mnaitana eti mke wangu wewe ni Harmonize chizi yule. Aje kutoka tokea Tanga kumbe nangu mene nkuleka lidingano na chingwea moja hiyo baba. Unanifanya wewe mapenzi unayajua, hebu tuache bwana. Kwa hiyo hivyo mimi nawapenda sana. Hebu singomaanisha na Harmonize bwana. Wewe vipi? Mimi nawapenda. Nawapenda and msisahau kunifollow kwenye page yangu ya Instagram, natumia K Mziwanda moja. K Mziwanda yuko mmoja tu Instagram. Ukimwona mwingine photocopy utamkuta pale Mnyamwezi fulani hivi katulia, DP yenyewe inakushawishi uende ukanifollow. Hivyo.